Njema. Tumekutana katika nyumba ya Bwana tukiwa na uzima, tukiwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Alisema binadamu hataishi tu kwa mkate, ila kwa lile neno litokao katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tuko tayari, tumejitayarisha mioyo yetu, tunataka kujua Mungu anasema nini kuhusu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunaenda kujifundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa watu wanaulizana, kati ya huyu ni wazazi wake ama ni yeye mwenyewe alitenda dhambi ndio maana akawa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakawa wanamuuliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia nini? Huyu hajatenda dhambi wala wazazi wake hawajatenda dhambi, lakini ni kazi ambayo iko ndani yangu inataka itukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hakuna yoyote aliyetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wakati mwingine tumekuwa tukipitia maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaulizana ni nani? Ni jambo lipi ambalo linanifanya mimi nipitie katika haya maisha, katika hii hali? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna msaada siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesulubishwa pale msalabani kwa sababu ya msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kuponywa, ili jamii zetu zikaweze kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo msaada umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi neno linatuambia Bwana ndiye mchungaji wangu. Hivyo mchungaji ni nani? Ni mtu ambaye anakuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakati ukiwa katika lile kundi la kuchungwa, wewe uko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lolote mbaya ambalo litakupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko katika mtu ambaye anakuchunga. Bwana Yesu asifiwe. 24/7 wewe uko mahali katika ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umezungukwa na ulinzi. Mbele kuna walinzi, nyuma kuna walinzi, kando kuna walinzi na nyuma bado umezungukwa na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika mahali pasawa. Hautapungukiwa na chochote. Mbona sisi tumekuwa tukipungukiwa na tunasema kila siku, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Ni kitu gani hiki kimekuwa kinakuacha upungukiwe na kitu? Na unakiri kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Neno linatuambia katika Yohana